Anamlipa. Bibi nikiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan mimi na tatizo gani?
Hiyo hela uitoe wapi? Wewe Mama Samia akupe hela wewe kwa sababu gani?
Ananipa mimi si mtoto wake. Sisi ndio watoto wa Mama Samia. Na leo jamani tuna birthday ya Mama Samia, tumuimbie kidogo. Tuacheni sasa Uyanga au Simba, twendeni. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday dear mama.
Happy birthday mama.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Huyu Mama Samia ndio mama wa dunia.
Yes. Ni kweli.
Huyu mama ndio mama wa dunia.
Ni kweli.
Na sasa hivi hapa mchini kwake kuna nini? Kuna mkutano, rais 51 wote wamemfuata yeye.
Yes.
Mama Samia unamsemaje?
Na mimi niwaambieni ukweli, katika hii nchi kama asingekuwa Mama Samia kwa safari hii, nakwambieni kuna baadhi ya vitu msingeviona hapa Tanzania.
Kama vile.
Tazama kama kitu kama SGR. Sasa hivi unaenda Dodoma kwa ndani ya masaa mangapi? Matatu tu.
Masaa matatu umefika Dodoma.
Huko Dodoma, chap. Hiyo kazi ya mama. Amani sasa hivi safi kabisa, mambo sijui nini. Sasa hivi kila kitu safi kabisa. Mitano tena kwa mama. Au unasemaje?
Lakini sio mitano peke yake. Ikiwezekana kama patakuwa na nafasi ya upendeleo, naomba kamati kuu itoe nafasi ya upendeleo baada ya kumpatia mitano, na tayari tushampatia mitano. Mama Samia ni daktari wa madaktari, na ndio maana leo hii mimi Malaika wa Simba niko hapa dhidi ya Tikibongo TV, natamka rasmi kwamba ni mama, hakuna kama mama katika nchi hii. Na ujio wa mama umenifanya Malaika wa Simba niwe huru kuongea.
Sahihi.
Sio nzuri eh? Yaani tusidanganyane. Yaani nchi hii vijana tumekuwa huru kuongea, na si kuongea peke yake. Vijana tuko sasa hivi tunafanya tunapotaka sisi. Leo hii niko na mganga.
Na mimi ngoja kwambia kitu kimoja, nikiwa kama Sheikh Sharifu na mganga mkuu na Mama Samia, kama hii video ikatokea ukaitazama ukaiona, naomba kwa heshima yako na kwa utukufu ambao Mwenyezi Mungu ametubariki, umetupa amani, na kuomba mama yangu, tunaomba tupate siku moja tu, mimi nifanye dua nchi nzima hapa, yani siku moja kwa ajili ya kufanya dua ambayo dua itakuwa ni kwa ajili yako mama. Umetupa amani, sasa hivi mambo safi, maendeleo safi, SGR Dodoma tunafika, kila kitu safi. Jamani, mitano kwa mama.
Mitano?
Apewe nini tena mama Samia?
Ngoja kwanza. Pacome, Malaika, na kuombeni.
Naam.
Mimi nitahakikisha tunafanya dua siku moja kwa ajili ya mama.
Yes. Yes.
Hiyo dua itakuwa ni nchi nzima. Mimi kama Sheikh Sharifu na mganga mkuu nitahakikisha Tulia kwanza.
Hebu ipige kidogo tuitikie.
Nitahakikisha siku moja tutaomba mapumziko, mama atupe mapumziko, kila mtu akae nyumbani kwake, tutangaze siku moja kwa ajili ya kumwombea Mama Samia dua.
Dua.
Okay. Zile kongole za mama zimekuwa za kutosha. Sasa tutegemee wewe ni mganga wa Yanga lakini Sheikh Sharifu na mganga wa Diamond pia. Tutegemee kusikia kwamba utakuwa labda shehe wa Mama Samia.
Ikimpendeza mama anaweza kuwa pia shekhe wa Mama Samia. Kuna shida Hiyo uganga usiweke.
Hiyo mganga tusiweke.
Unajua mimi ni shekhe bwana.
Na ni kweli hata mimi Malaika wa Simba ikimpendeza na kwa furaha, kwa tumaini kubwa, maombi nayefanya kila siku na Mama Samia, nadhani Tikibongo TV utaiona, utaangalia video hii. Mimi Malaika wa Simba nikiambatana na shekhe mkuu, sawa, mganga mkuu, shekhe mkuu, lakini pia aka ni Sharifu. Huku upande wa kushoto niko na Pacome wa Mchongo au Comrade Ali Mafuta. Sisi ni vijana wa Chama cha Mapinduzi
kabisa.
Kabisa.
Sisi ni vijana sawa.
Sio vijana tu. Sisi ni viongozi. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Ali Mafuta. Ninamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kama alivyosema Malaika. Malaika au Malkia huyu? Malaika.
Malaika. Naona sasa malaika.
Malaika. Nisamee. Mimi naomba radhi.
No.
Kama alivyosema Malaika kwamba sasa hivi uhuru wa kuongea upo.
Upo.
Sasa hivi watu tunajitaradadi wenyewe, tunajitafutia uchumi tunavyotaka. 200 200 tunaziokota. Hadi hawa waganga wamejitokeza kwa sababu ya mama.
Naam.
Zamani walikuwa hawapo hawa. Muda mwingine walikuwa wanapigwa mawe hawa.
Ya, kabisa.
Lakini sasa hivi waganga nao wanafanya kazi yao mashehe, ila bwana kuwa shehe. Wewe kuwa shehe bwana, uganga acha.
Mimi ni mganga pia ni shehe. Tena na wewe usinishauri.
Mambo ya kutugeuza.
Wewe mimi nitakugeuza
Unajua wewe uliponigeuza kuwa kuku, nilianza kupata shida sana.
Pacome. Lakini nyinyi mnasahau. Acheni kusahau. Lakini pia mama bado naye pia ana jembe lake lingine. Sawa. Mama ndiyo mtawala dunia, ndiyo mtawala nchi hii. Nchi hii sasa iko tulivu. Ukienda pale bandarini pale sasa hivi mambo unateleza tu sha, unachukua mzigo wako.
Kabisa.
Ukiagiza gari sasa hivi ukifika pale hakuna kona kona. Hii yote ni kwa ajili ya mama.
Mama.
Lakini bila kusahau tunapoongea hapa sasa, sawa, kwamba hana kijana wake anaitwa Juma Mlilo au Jumanne
Jumanne Mlilo Mlilo.
Mlilo.
Huyo ndio kamanda mkuu. Yaani
Anahakikisha usimalize maliza.
anahakikisha analeta amani, utulivu, ushikamano na upendo katika taifa hili. Na mpaka sasa hivi Dar es Salaam usikii panyarodi wala panyabuku wala kifaranga cha bata.
Panyarodi sasa hivi kwisha.
Yaani amekamilisha.
Unamjua mshauri wa mama?
Steven Masato Wasira, mshauri wa mama. Kule kuna Kassim Majaliwa, huku kuna Kassim Majaliwa, huku kuna mzee nani Mipango, huku kuna Doto Biteko.
Mzee Mpango.
Sasa unazungumza ukimzungumza mama ni mama, kitu kingine.
Wewe sikia kitu kimoja, wewe upo katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam unamjua?
Albert Chalamila.
Yeye ndo anafanya jiji linakuwa vizuri, maendeleo safi, mkoa ukipita huko mambo safi, miendokasi, kila kitu vizuri, kazi yake hiyo.
Tikibongo TV tunasema sisi tunakwenda na mama, na leo ni birthday ya mama. Hatuna masiala na mama yetu.
Ametimiza miaka mingapi?
Miaka
Niwaambie Watanzania wote, birthday au happy birthday, happy birthday ya nani?
Birthday.
Ya tunaanza ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ndiyo nani?
Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Tanzania.
Ametimiza miaka 64.
64 na mdogo kabisa.
Bado mdogo,
Bado mbichi, bado mbichi, bado mbichi.
Yaani bado ukimtizama hivi na wale wa mwaka 2000 wale wanafanana.
Kweli bado.
Hana matatizo mama yetu.
Alafu tulieni kwanza. Kitu kikubwa ambacho mimi ninachokipenda kwa Mheshimiwa Rais, IQ, ana akili kubwa sana.
Kubwa.
Ni kweli, ni kweli.
Ana akili kubwa.
Mwanadiplomasia yule.
Ana akili kubwa sana.
Yule si mwanadiplomasia.
Ukimtazama akili yake unasema huyu sio binadamu.
Yaani kweli.
Ana akili kubwa.
Amezaliwa Makunduchi Zanzibar.
Sasa kupitia
Zanzibar kweli.
Hana matatizo.
baadhi yake, tulieni, kaeni kimya. Kupitia baadhi yake, nikiwa kama Sheikh Sharifu na mganga mkuu, nisikilizeni. Mama akatokea video hii kupendeza ukaiona, ukaitazama. Mimi kama Sheikh Sharifu na mganga mkuu.
Naam. Njoo. Sogea, sogea, sogea.
Endelee.
Mbele. Ndio.
Mimi kama Sheikh Sharifu na mganga mkuu, yoyote ambaye atakayekuzungumzia wewe kwa ubaya, yoyote atakayekuzungumzia kwa ubaya, kwa ubaya, mimi
Yes. Ya, ngoja.
Kwa
kwa ubaya, mimi nitahakikisha ile jukumu la kwangu mimi niacheni, mimi nitamshughulikia nikiwa kama Sheikh Sharifu na mganga mkuu.
Kwa ubaya.
Hakuna mtu yoyote ambaye atakayekuzuia wewe usiingie madarakani mwaka 2025.
Hakuna. Mwaka huu.
mwaka huu
Mwaka huu.
Yaani malaika, kuna kiumbe ambacho bora dunia hii ni kama malaika. Nazungumza sasa, mama tamba.
Tamba.
Mama tamba.
tutatembea Tanzania nzima.
Yaani muuni yoyote yule atakayeenda kumgusa Daktari Samia Suluhu Hassan, malaika wa Simba, mimi ndio wa kwanza huyu nitampaisha.
Tunaye. Na tutatembea Tanzania nzima mpaka vijijini.
Tanzania mpaka vijijini.
Na lazima nitembee Tanzania mzima.
Twendeni,
Nitaanza leo.
tuanze,
Tuanze.
Tuanze.
twende.
Twende.
Oya, hiyo tayari.